Mimi naitwa Michael Kilango, ni mtafiti kiongozi wa zao la maharage kutoka kituo cha utafiti Uyole. Kuja kwetu hapa Njombe ni kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi na wakulima wetu, kuwafundisha. Ndio maana nikasema wanafunzi wakulima, lakini tukishirikiana na wataalamu wa kilimo wilaya husika, ikiwa ni wilaya ya Wanging'ombe na wilaya ya Njombe. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuweza kuendeleza zao la maharage ili tuweze kuzalisha kwa tija. Katika mradi ambao tunao wa kuweza kuendeleza hilo zao, kuna sehemu mojawapo ambayo tunatakiwa kuiangalia ikiwa ni upatikanaji wa mbegu. Ili kuzalisha kwa wingi ni muhimu tuangalie swala la upatikanaji wa mbegu. Upatikanaji wa mbegu za zao la maharage hatuwezi kuzipata madukani za kutosha kwa sababu makampuni mengi hayajaweza kuweka mitaji yao kuzalisha zao la maharage, ikiwa ni mbegu ambayo wangeweza kuipeleka kwenye maduka mbalimbali. Kwa hiyo serikali imetoa nafasi kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu ambazo kidogo upatikanaji wake bado ni wa shida, ikiwa ni daraja la kuazimiwa ubora. Hilo daraja linaweza kuzalishwa na vikundi vya wakulima na mkulima mmoja mmoja anaweza kuzalisha akiwa ana sifa za uzalishaji, ikiwa na maana kwamba awe na shamba, afundishwe, basi ashirikiane na wakaguzi wa mbegu, ikiwa na maana TOSCI au wale wataalamu waliofundishwa na kuthibitishwa kuwa wasaidizi wa kuwasaidia TOSCI. Kwa hiyo mradi huu umekuja hapa, wataalamu wamekuja hapa kutoka Uyole, wataalamu wa kutoka Wanging'ombe, wote tumekusanyika leo kwa ajili ya zoezi hilo, kuwafundisha wakulima waweze kuzalisha hilo daraja.
Mmewapa majukumu gani sasa?
Majukumu ambayo tumepeana si wakulima peke yao, lakini tukishirikiana na wataalamu kwamba kila mkulima aliyekuja kwenye mafunzo haya aweze kuzalisha kuanzia kiwango cha eneo la eka moja, ikiwa na maana kwamba hilo eka moja lengo kubwa ni kwamba anaweza akapata gunia kuanzia 5 hadi 8 za mbegu akifuata kanuni bora zote za uzalishaji wa mbegu, daraja la kuazimiwa bora.
Okay. Kwa jiografia ya mkoa wa Njombe, asilimia kubwa watu wanalima mabondeni. Serikali inazuia pia huko mabondeni. Pengine kuna njia mbadala ambayo mtajaribu kwa boost wakulima ili kilimo hiki cha maharage kiendelee kukua na kipatikane kwa wingi zaidi.